Taarifa ya jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wa polisi mkoa wa Njombe, kamishna msaidizi Hamisi Isa, imeeleza kutokea kwa tukio la mauaji ambapo mwanamke mwenye umri wa miaka 28 anatuhumiwa kumuua mtoto mwenye umri wa miaka 7 katika kijiji cha Kichiwa kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Njombe.
Dada huyu huwa ana tabia ya kufanya maombi, eti amefanya maombi na katika maombi yake ameona ng'ombe mkubwa mweusi amefika katika eneo ambalo anafanya maombi, akaacha maombi akaanza kumpiga huyo ng'ombe. Amempiga huyo ng'ombe. Baada ya kumpiga huyo ng'ombe, ng'ombe akatoweka. Baada ya muda amekuja kuonekana amefariki kijana mdogo, mtoto wa kaka yake aitwaye Brown James Kaduma. Mtoto huyu amefariki baada ya kukanyagwa kanyagwa kichwani, kujeruhiwa kichwani na mwili sehemu zote, kitu ambacho kwa kweli kisheria hakikubaliki. Tunachokisema ni kwamba sisi tunaangalia nani amefanya tukio mpaka mtoto huyu amefariki. Watoto wenzake wadogo wameona hilo tukio na wakasema walivamiwa na mashetani. Bado kuna mambo ya imani za kishirikina.
Pamoja na taarifa hizo, lakini pia kamanda wa polisi Hamisi Isa ametahadharisha jamii ya mkoa wa Njombe kujihadhari na matukio ya utapeli ambayo yameendelea kushamiri. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.